Yesu Kristo Mungu uishiye milele ni asante sababu ya kitabu chako ambao mfalme wetu na Mungu wetu ni cha Wafalme wa Pili 6 mstari wake ni verse namba 16. Tunapoisoma mfalme, tunahitaji neema yako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji ukuu wako, pia tunahitaji mamlaka yako, pia tunahitaji kuona jinsi ulivyo mkuu, na pia tunahitaji kuona jinsi utendao miujiza. Mfalme wa ajabu, wacha uwe pamoja nasi. Yehova Elishadai, uweze kutuongoza, uweze kunena nasi kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya utakatifu wako, na kwa ajili ya hivyo umetenda mema. Bwana Yesu tembea nasi, Bwana Yesu tulinde, Bwana Yesu tuongoze kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi ambao hauna kikomo. Tupe ufunuo, tupe maarifa, tupe kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi utulinde kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 verse namba 16. Biblia inasema hivi: Nabii akajibu, usiogope, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja na wao. Nabii akajibu, tarudia hapo vizuri. Nabii akajibu, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja na wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuongelea kitu kinaitwa kufunguliwa macho ya kiroho, ili uweze kutazama na macho ya kiroho kuliko kutazama na macho ya kimwili. Kuna watu huwa kawaida wakati mwingi wakifanya kazi, wanafanya kazi na macho ya kimwili, wanafanya kazi na macho ya kuona hapa, hawaoni mbali. Akili zao zinakuwa wanaona mahali ambapo wameweza kusimama ama mahali ambapo wanaweza kaa, lakini kuna mtu papo macho yake ya kiroho haifanyi kazi. Maandiko inasema nabii ambapo ni Elisha akaambia Gehazi, walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande ambapo ni wao maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wakati nabii ambapo ni Elisha anapoambia Gehazi hivyo, naye Gehazi hajafunguliwa macho ambapo ni ya roho, yeye anaona na macho ya mwili, anaona hii vita sitaiweza, hii circumstance, ama hii shida niko nayo, ama hii kitu kimenipata, sitaweza kukiweza kwa sababu ninaona na macho ya mwili. Wakristo huwa tunawezwa na vita kwa sababu kama ni ndoa unaiangalia na macho ya kimwili, kama ni kazi unaiangalia na macho ya kimwili, kama ni watoto unawaangalia na macho ya kimwili, kama ni mtoto wako badala umwangalie na macho ya kiroho unamwangalia na macho ya kimwili. Maana yake Wakristo wengi tuko katika area ya Gehazi. Wakristo wengi hatuko katika area ya Elisha, tuko area ya Gehazi. Tuwe sisi ni mapasta, kuna mapasta tuko na level ambapo ni ya roho wa Gehazi, hatuoni na macho ya kiroho. Na kabla Gehazi atoke katika macho ya kimwili aingie macho ya kiroho, alisumbua Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alisumbua Elisha sana, sababu anaambiwa wachana na hao walio upande wetu ni wengi zaidi kuliko hawa. Tena ambiwa kidogo zaidi kuliko hawa, na walio upande wetu ni wengi sana. Naye haoni kuna kitu baya kama mtu bubu. Sababu mtu bubu anaambiwa utapata kazi, anashindwa kazi gani hiyo? Utapata amani, amani gani hiyo? Utapata uponyaji, uponyaji gani hiyo? Utapata furaha, furaha gani hiyo? Sababu ni bubu, anategemea macho. Nataka nikuongeleshe mtu papo mwaka huu wa 2022 atakubali kuondoka kutokutumia macho hiyo ako nayo, akubali kutumia macho ingine papo ni ya kiroho. Papo macho ya kiroho inaona mbali, macho ya kiroho inaonaga mwanamke papo ana tumaini ya mtoto akiwa na mimba. Unaona mtu anaitwa Zakaria.
Alikuja akaambiwa na malaika wa Mungu, utapata mtoto. Zakaria akasema ye, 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 akaambiwa sababu ya kubishana na macho ya kiroho utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Sasa mtu ambapo ako na macho ya mwili huwa akili zake asionagi karibu. Ukiambia mshirika Mungu amesema utapata kazi, mshirika badala ya amini huwa yeye ako na macho ya mwili na anaamini macho ya mwili kuliko macho ya kiroho. Kili macho ya mwili inaona karibu, macho ya roho inaona mbali. Heri mtu yule anakayeamini macho ya roho mwaka huu wa 2022, sababu akiamini macho ya roho, macho ya roho itampeleka mbali. Heri mtu yule atakapochukua hatua aweze kuamini, aambie Mungu amuongezee imani ya kuamini macho ya kiroho kile imesema, sababu macho ya kiroho inaona mbali kuliko macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo wa siku hizi huwa ndio unaona tuko na tofauti ya kanisa za Wakristo wa zamani na Wakristo wa leo. Wakristo wa zamani walikuwa wanaamini macho ya kiroho kuliko macho ya mwili, na tunaamini macho ya mwili kuliko macho ya kiroho. That's what different ya Wakristo wa siku hizi na Wakristo wa zamani. So different wa kanisa za siku hizi na kanisa za zamani. Lazima wewe unaamini ya kwamba Mungu amesema nini, kando na vile Mungu watu wamesema, nani amesema hivyo? Ni Mungu amenifungua macho ya kiroho akaniambia. Na Mungu amejaishindwa, hajaishindwa. Na Mungu ameweza kosa kutimiza, hawezi kosa kutimiza. Kama ni yeye ameniambia, jukumu langu niamini, chukue hatua ili macho ya kiroho iweze kufanya kazi ndani ya uzao wangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya kazi yangu, sababu ni Kristo Yesu ameweza nitabiria kwamba nitaenda mbali. Lakini hapa katikati ujue kuna circumstance. Hiyo circumstance inatuma umezwe na macho ya mwili. Macho ya mwili inakwambia hapana. Hata unaambiwa utapata shule, hata unaambiwa utapata kazi, hata unaanza kusuguka kusuguka. Macho ya kiroho ya kimwili ina meza ya kiroho. Heri Mkristo yule papo hatakubali macho yake ya kiroho iweze kumezwa na macho ya mwili, sababu macho ya kiroho ndio inastahili imeze ya mwili. Macho ya kiroho inastahili imeze ya mwili, si ya mwili imeze ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema nani?
Amen.
Ni macho ya kiroho imeze ya mwili ili tuweze kwenda mbali. Lakini sisi tunakuwa na kwamba tunakuja tunakubali macho ya kimwili imeze ya kiroho. Tunakubali macho ya mwili izime ya kiroho, badala tukubali macho ya roho ipime ya mwili, izime ya mwili. Akasema nani?
Amen.
Akasema nani?
Amen.
Lazima ufanye hesabu kwamba mimi nahitaji familia yangu kuweza kuikomboa familia yetu, lakini ndio niweze kuikomboa nahitaji macho ya kiroho ione kila wakati. Nirudi niwe macho ya kiroho ikiona, niwe ninaamini, niwe ninafuata. Hata kama ni siku ya Pastoral Day, lazima ufuate macho ya kiroho. Sasa macho ya kiroho itakupeleka mbali, lakini macho ya mwili inaona tu hapa. Macho ya mwili iwezi ona next hapa, hiyo ni ya mwili. Macho ya kiroho yaweza ona next hapa. Maana macho ya kiroho inaona zaidi ya hii mabati. Macho ya kimwili inaona mabati. Agosho madani.
Amen.
Lazima uangalie. Maana yake mtu wako na macho ya roho anaona mbali. Mtu wako na macho ya mwili anaona karibu. Wacha tuombe ili tuweze kumaliza. Baba, ni asante kwa sababu ya tunaomba Bwana mwaka wa 2022 utusaidie kutusaidia kwa njia ya ajabu, kwa neema na kwa upendo, kutufungua macho ya kiroho ili tuweze kuona katika kupitia macho ya kiroho. Baba wa mbinguni, Gehazi alikuwa aoni katika macho ya kiroho, alikuwa anaona na macho ya kimwili, naye Elisha alikuwa anaona kupitia macho ya kiroho. Hapa katikati ufalme kawa na utakatifu, kukawa na utofauti sana. Kuna ndoa ambapo Baba wa mbinguni mmoja ako na macho ya kiroho, mwingine ako na macho ya mwili. Bwana wa mbinguni analeta tofauti. Jehova, wacha ufalme uweze kuturehemu, tuwe na macho ya kiroho ili tuweze kuelewa na kuweza kufahamu kile unataka tufanye kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako, kwa ukuu wako, kwa utakatifu wako. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Tufungue Bwana macho ya kiroho, tuguze tena you are mighty, tuwe na macho ya kiroho ya kuona mbali katika jina la Yesu Kristo. Ile mshirika yote aliye Aliye mbali atakaposikia hii neno, msaidie Bwana, umupanguze mfalme, uweze kumwezesha kuona macho ya kiroho ya kuona mbali katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo neno wacha itapoingia ndani ya kila mtu, mtu atakapoitazama iwe faida juu yake na jamii yake. Sifa zikurudie na utukufu ni wako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Kristo Yesu awabariki na pamoja nanyi. Thank you.